Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu wa 2022. Zoezi la sensa ni muhimu katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii, kwa kuwa takwimu zinazotokana na sensa ndiyo chimbuko la kuandaa mipango na mikakati ya maendeleo ya nchi yoyote duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Hivyo ni dhahiri kuwa zoezi hili la sensa litakuwa na manufaa kwa nchi yetu, na faida hiyo itapatikana tu endapo kila mwananchi atatimiza wajibu wake wa kuhesabiwa. Nianze kwa kupongeza Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo ambayo aliyatoa, na maelekezo haya yamekuwa yakisimamiwa vyema na kamati ya sensa ya kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi tunavyoelekea kwenye siku ya sensa, tawala za mikoa na serikali za mitaa tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunashirikiana kikamilifu na kamati ya sensa ya kitaifa kuhakikisha zoezi hili la sensa linafanikiwa kwa asilimia zote 100. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala wa wilaya na watumishi wote ambao wako chini ya viongozi hawa kuendelea kuratibu kikamilifu maandalizi na usimamizi wa siku ya kufanya sensa ya Agosti 23. Kutokana na umuhimu huu, ninaelekeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kuendelea kuwa katika maeneo yao ya kazi mpaka zoezi la sensa litakapokamilika. Iwapo kutatokea dharura yoyote ile ambayo itamlazimisha mkuu wa mkoa au katibu tawala wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi kulazimika kutoka kwenye kituo chake cha kazi, lazima nipate taarifa ya dharura hiyo. Kwa hiyo niendelee kushukuru zoezi la maandalizi na usimamizi ambao unaendelea, na niwaelekeze waheshimiwa wakuu wa mikoa kuhakikisha wanasimamia kikamilifu mikoa yao, kuhakikisha kama kunakuwa kuna changamoto yoyote ile itatuliwe wakati huo badala ya kusubiri malimbikizo ya kero na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Lakini vile vile niendelee kupongeza watumishi wote ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ngazi zote. Ninatambua kazi nzuri ambayo inafanywa na matarafa wetu, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi kuendelea kuratibu vyema watendaji hawa wa kata, wa vijiji, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji kwa kutambua umuhimu wao katika swala zima la usimamizi na uratibu wa sensa. Niendelee kuwashukuru watendaji hawa kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi tunatambua mchango wao, tunauthamini, na ni matumaini yangu kwamba watashiriki kikamilifu katika kuhakikisha hili zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika Agosti 23 mwaka huu wa 2022 linafanikiwa kwa kiasi kikubwa.